Namshukuru Mungu alioziumba mbingu na nchi, alionipa nafasi ya kuwa mbele yenu siku ya leo kwa ajili ya kuwatangazia habari njema za ufalme wa mbinguni na kwa ajili ya kuwatangazia habari juu ya hukumu kubwa itokayo mbinguni juu ya wenye dhambi. Basi mwambie jirani yako, ndugu yako au rafiki yako, hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu. Hakika twahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Neno la Mungu ni kama funguo itakayokuponya maisha yako. Neno la Mungu ni kama daraja litakalokuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Neno la Mungu ni taa itakayokuangazia gizani ili upate kuona mahali palipo na kikwazo upate kukivuka ili uweze kupita salama. Kwa hiyo usikiapo habari ya ufalme wa mbinguni ni kama usikiapo faraja juu ya maisha yako. Kwa hiyo kila usikiapo habari la ufalme wa mbinguni ni kama usikiapo baraka za maisha yako. Ni kama Mungu anataka kusema na wewe. Ni kama Mungu anakutafuta. Kwa maana tizama, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wanadamu juu ya dhambi zetu. Na tizama, naye akatoka mbinguni akaja duniani akafa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja, ili kila mwaminie asipotee na apate kupona. Basi hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu, hakika twahubiria. Haikuwa rahisi Mungu kuweza kunifikisha mahali hapa siku hii ya leo na kuweza kusikiliza sauti yangu nikikuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Basi ni upendo wa ajabu ambao Mungu amekusudia siku hii ya leo upate kusikia neno lake. Ni upendo wa ajabu ambao Mungu amekusudia siku ya leo upate kusikia wokovu na kwa habari za ufalme wa mbinguni. Kwa maana nawaambia, viko vituo vingi vya hubiria habari njema za ufalme wa mbinguni, ni kana kwamba watu wamekwisha kuzoea Injili, ni kana kwamba watu wamekwisha kumzoea Yesu, ni kana kwamba watu wamekwisha kuicheki hii habari ni ya kawaida. Ila hakika nawaambia, twahubiria habari ya imani ya matendo tuyatarajiayo yatatokea na mengine yamekwisha kutokea. Twahubiri ufalme wa Mungu, twahubiri ile neema ambayo Mungu amekusudia juu ya wanadamu kwa kukomboa nyie na dhambi zenu. Mbona mwangaika? Mwangaika na fahari ya dunia hii ambayo inapita na mapito yake? Mbona mwatafuta utajiri usiokuwa na kikomo juu ya maisha yenu? Mbona mwazitafuta baraka ikiwa Mungu amekwisha kuahidi baraka juu ya neno lake? Mungu amekwisha kuahidi uzima kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Tena neno la Mungu linasema kila amtafute Yesu kwa bidii naye atamwona, na tena atakujazia mara mia. Mbona mnatunza hazina zenu palipo na mchwa na nondo? Basi nawaambia, hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu. Na pindi usikiapo neno la Mungu utapata na amani ya ajabu ndani ya maisha yako. Kwa maana Yesu ametupa amani ipitayo amani za watu wote. Basi Mungu ana upendo mkubwa na ajabu juu ya maisha yako. Hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu. Yaweza kuwa leo ni kwa mara ya kwanza umepata neema ya kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni. Basi nakwambia hakika hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu. Basi uovu wa mwanadamu unafanana na huu mfano. Mtu akikufanyia makosa mara 10 msamehe, na akikufanyia makosa mara 100 mwogope, na tena akikufanyia makosa mara 1000 yafaa upige magoti kwake na kumwomba msamaha na kukubali kuwa chini yake. Lakini tizama, nyie mwamtenda Bwana Mungu wenu makosa zaidi ya mara 10, wala hamwombi msamaha, na tena mwamtenda makosa zaidi ya mara 100, wala hamwogopi, na tena mwamtenda makosa zaidi ya mara 1000, wala hamtaki kupiga magoti kwake na kumwomba msamaha na kukubali kuwa chini yake. Mnadhani mtu huyo siku akija atawafanya nini?
Kwa maana ni kama mchungaji achungaye kondoo zake, akaenda nao nyikani, kisha mbwa mwitu au mnyama mkali akataka kuja kuwalalua wale wanakondoo. Kwa yule mchungaji kuwapenda wanakondoo wake, akaamua kuwatetea, lakini kondoo wasijue thamani ya yule mchungaji. Basi jifunzeni kwa kile twapo leo kwa neno la Mungu. Soma Biblia na Roho Mtakatifu atapata kukusaidia. Hakika nawaambia baraka zote za wanadamu zipo katika neno la Mungu. Kwa maana ulimwengu huu upo kwa ajili ya neno la Mungu. Watu wanaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Baraka zako zipo kwa ajili ya neno la Mungu. Basi tumeagizwa tuwafanye kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, tumeagiza tuwafanye kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, tumwagiza tuwahubirie habari njema za ufalme wa mbinguni, tuambie kwamba iko mbingu, tuambie kwamba iko nuru ambaye Yesu Kristo amekwenda kutuandalia wana wa Mungu. Basi mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa maarifa yako yote. Kwa maana hakika nawaambia, ukimpenda mtu hautachoka kumtafuta. Ukimpenda mtu hautachoka kusema naye. Mungu yu karibu nawe sana. Mungu yu karibu nasi sana. Basi jibidiishe kumtafuta Mungu, naye Mungu atakuonekania. Basi na ni kama ni kwa mara ya kwanza hii leo umeweza kupokea kukutana na habari njema za ufalme wa mbinguni, basi nataka nikufanye kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alivyotutuma akasema, enendeni duniani kote, ulimwenguni kote, mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Basi ndio dhamira hiyo hiyo. Twahubiri kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya maneno ya matendo makuu ambayo Mungu amekwisha kuwatendea wanadamu. Twahubiri kwa uhakika, hakika ya imani ambayo kwamba itakuja kutokea hivi sasa na hata baadaye. Kwa hiyo kila ukilipo kwa kinywa chako ukasema umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakika nakwambia Mungu anakwenda kukuonekania, na Mungu hatakuacha, na Mungu hatakukumbuka. Mungu atakakumbuka kila itwapo leo. Basi kama hujampokea Yesu Kristo, fatisha maneno haya ni ya kwenda kuyatamka, na hakika nakwambia hautabaki jinsi kama ulivyo. Kwa maana tizama, kama mwanakondoo mmoja anapopotea na kutafutwa na kurudishwa zizini, mtu mwenye fahari, mtu mwenye kumiliki wale kondoo hufurahi sana. Na ndivyo hivyo hivyo mtu mwovu mmoja anapookoka na kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mbingu nzima hufurahi juu ya mtu huyo, shangwe na vigelegele. Basi wewe ni kama mwanakondoo uliopotea na mchungaji anakutafuta ambaye ni Yesu Kristo, apate kuyaponya maisha yako, apate kuyasimamia maisha yako, apate kukuonesha uzuri wa Mungu. Kama mimi nilivyokuwa nikipita katika njia yangu nikisafiri huku na huko, nikakutana na mtu mmoja akihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni, akimhubiri Yesu Kristo, akisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi nikasikia kiu cha kutamani kumjua mtu huyo, na tizama, leo nawaletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Ndipo nikakutana na upendo wa ajabu sana ambao siwezi kuelezea hakika. Ila hakika nawaambia Mungu anatupenda kwa upendo ulio mkuu na ajabu sana. Hizi ni hatua za Kristo wana wa Mungu. Fatisha maneno haya, na hakika nakwambia baada ya kumaliza sala hii hautabaki jinsi kama ulivyo, kwa maana Mungu anayemtumikia ni Mungu mwenye amani. Yesu Kristo ni mhubiri, ni mfalme wa wafalme. Amekwenda kutuandalia makao alipo yeye, nasi tuwepo. Basi fatisha sala hii, sema: E Bwana Yesu, nimejitambua ni mwenye dhambi, nimejitambua ni mkosefu mbele zako, nimekutenda dhambi nyingi, nyingine nazijua, nyingine sizijui. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu Na uliandike jina langu katika kitabu cha haki. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe uovu wangu. Naomba usahau uovu wangu. Naomba unifute uovu wangu. Naomba unisamehe Bwana. Unirehemu. Unirehemu Bwana. Kama mtoto niliyotambua makosa, nimeamua kutubu uovu wangu mbele zako. Usinisahau Bwana. Naomba unisamehe. Hakika futa jina langu Bwana katika kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Unikumbuke pia katika ujio wako wa pili kuja kuchukua kanisa lako. Unikumbuke Bwana kwa kukiri kwa kinywa changu, kwa kupokea wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi hakika nawaambia umekwisha kusamehewa dhambi zako, na hakika nakwambia Mungu anaanza nawe maisha mapya. Hakika nakwambia siku ya leo ni siku ya nje ambayo utakuwa na thamani ya maisha yako. Siku ya leo ndio siku ya kipekee yenye furaha ya maisha yako. Kwa maana hakika nakwambia kukiri kwako Mungu amependezwa na wewe. Ni kama mtoto ajuaye makosa kisha ameamua kwenda mbele za baba yake kwenda kutubu. Basi kuna kiu ya kumpenda Mungu itaingia ndani yako. Utajisikia faraja na amani ndani ya maisha yako. Basi Mungu atakwenda kusema na wewe kwa utofauti sana na ajabu. Basi natoa namba zangu za simu kwa yoyote atakayetamani kunipigia simu kwa ajili ya huduma mbalimbali, basi nipigie mtu wa Mungu nami nitawasiliana na wewe bila shaka. Namba zangu ni 0719705391, 0719705391. Yesu Kristo anawapenda kwa upendo ulio mkuu na ajabu, ndio maana amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Kukiri kwako kwa kinywa chako kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, basi hakika Mungu anakwenda kutenda kitu juu ya maisha yako hii leo. Basi Mungu anawapenda na mimi pia nawapenda sana. Hizi ni hatua za Kristo, wana wa Mungu. Hakika ninao mengi ya kusema nawe, tutakutana wakati mwingine kwa kipindi kingine cha kwa kukuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Basi nataka niwaambie, baki na amani ya Bwana. Amen. Shalom, shalom.